Naomba nimkabidhi cheki kwa maana ya sasa hivi ambayo inaweza kwenda kuitoa shilingi 1,200,000.
Piga makofi. Wewe. Taratibu tunaenda tuombee wapate vifaa vyao, wapate spika zinazostahili, wapate na kila kitu kinachostahili. Wanakata keki. Makofi. Asante. Zoezi letu la keki, hata kama hujaja nayo leo tuambie kwamba keki yetu unakula kwa kiasi gani. Fikiria kidogo. 100,000. Naomba pigeni makofi na vigelegele. Keki yetu imekuliwa kwa shilingi 100,000. Dada sogea mlishe. Alafu tusisahau tuko live kabisa Ngasa TV online. Pigeni makofi.
Ndugu mchungaji, ndugu wanakwaya wa Amkeni, Zuzu pamoja na kwaya kongwe Wakili pamoja na wageni waalikwa.
Yes.
Sisi kama Royal Village Company Limited ni kampuni ambayo sio tu inadili na hoteli ya Royal Village hii ambayo inaonekana Mlimwa, bali ni kampuni ambayo mpaka hivi sasa ina hoteli zaidi ya 5.
Yes. Jamani pigeni makofi. Hivi mnaelewa kampuni ina zaidi ya hoteli kwa Kiingereza 5. Yes.
Kwa hiyo kuna hoteli ambayo ni hoteli Esperanza ipo Ilazo, ni tawi
Pigeni makofi kwa Ilazo Esperanza. Yeah.
la Royal Village. Tunayo The Residence Hotel ambayo iko Mipango.
Jamani pigeni makofi. Hoteli zote amazing.
Tunayo Royal Village Dar es Salaam ambayo iko Magomeni
Pigeni makofi. Kwa hiyo tukitoka hapa tukifika Royal Village ya Magomeni Dar es Salaam tunapumzika vizuri sana.
na huduma ni kama ile.
Oh, thank you. Oh.
Lakini pia tunayo hoteli ambayo tumeifungua juzi mwezi huu hapa tarehe 1 jijini Singida, inaitwa KDH by Royal Village Singida.
Ndio. Jamani pigeni makofi na vigelegele. Jamani niseme nisiseme? Mimi nilianza kupata pressure baada ya kusema milioni 18. Lakini baadaye Roho Bwana akaniambia kwamba wanakwaya Amkeni wameshatoa milioni 2,500,000. Niliwaza kumbe kweli mkametoa. Naomba mjipigie makofi. Sasa tunadaiwa milioni 15,500,000. Maana yake hapa jambo limeshaisha. Tukigawa kila hoteli milioni 3 3.
Kwa kwanza tumefurahi na tunashukuru kupokea mwaliko huu. Sio kila kampuni ambayo iko jijini Dodoma au sio kila hoteli itaweza kupata nafasi ya kualikwa katika harambee kama hii.
Ni kweli.
Ni heshima kubwa ambayo na sisi kama kampuni tunajivunia na tunashukuru kuwa hapa kanisa Mount Bartholomeo Parish ya Makole.
Yes.
Kwa hiyo tunafurahi, lakini pia ni sisi ni watu ambao tunapenda kurudisha katika jamii na tunaamini kabisa kwamba jamii inayotuzunguka ndio jamii ambayo tunaipa huduma.
Yes.
Lakini pia tunaamini katika makanisa na misikiti ni sehemu ambayo inaleta amani, hata biashara zetu zitakuwa zinafanyika katika utulivu.
Pigeni makofi. Tuongeze makofi na vigelegele. Hey. Safi. Wanakwaya. Yeah, asante sana.
Kwa hiyo tuko pamoja. Hiyo ni kauli ambayo mkurugenzi mkuu ameniambia kwamba ukifika usisahau kuambia kwamba Royal Village ipo pamoja na nyinyi.
Amen.
Si tu hapa leo katika harambee hii, bali hata baada ya harambee hii. Kwa lolote mnakaribishwa kufika.
Ya.
Lakini pia Royal Village katika hizi hoteli ambazo nimezitaja 5, tuna wafanyakazi ambao ni rasmi na ambao sio rasmi 400.
Jamani pigeni makofi. Mama we. Hivi mnaelewa ajira zilizo rasmi na ambazo sio rasmi? Yaani 400. Yaani unahesabu moja mpaka 400. Si mchezo. Yaani hapa bado hatujajaa, tunaongeza tena, tunaongeza anaza. Karibu.
Hivyo huwa tuna utaratibu, na sisi katika principle yetu kuna utaratibu wa kwamba umoja ni nguvu.
Ndio. Yes.
Na sisi ni watu ambao katika hoteli zote tano, mtu ambaye utamtoa kutoka Royal Village Dodoma ukampeleka Dar es Salaam, atafiti na ule wa Dar es Salaam kama ambaye alikuwa anafanya naye kazi hapa.
Wow.
Na kwa mantiki ya hiyo ni kwamba tumeweka principles ambazo zinakuwa ni rahisi kwa kila mtu kufanya kazi katika nafasi ya upendo, utulivu na ushikamano. Kuliona hilo na kuja katika harambee hii, tumeona ni vyema tuje na afisa rasilimali watu wa hoteli zote tano
Wow. Pigeni makofi. Ongezeni makofi.
ambaye ni mama yangu Madam Catherine. Naomba simama hapo.
Mara mkafeni mpiga mikono. Asante. Yeye yuko
Yeye ndo afisa rasilimali watu, afisa mwajiri wa hoteli zote tano, HR.
HR. Mama, Mungu akubariki sana. Nikimaliza nitakuona na mimi nataka kuajiriwa.
Hivyo bila kupoteza muda, ndugu mchungaji, kwa kuanza sasa hivi hapa tunapoanza, nadhani mengine kama mimi nikiwa kaimu mkurugenzi na mkurugenzi, tunachokianzisha hapa sasa hivi, nadhani Madam HR atakuja naye ataanzisha chake kwa mantiki ya kwamba
Sawa. Ndio. Jamani, shangilieni. Jamani.
kwa mantiki ya kwamba Madam HR ana taski mbili ambazo nitampatia mbele ya kanisa lako tukufu mchungaji.
Yeah. Sawa.
La kwanza ni kwamba kama kampuni imeanza katika level ya ukurugenzi wanachangia kanisa, basi katika level zinazofuata mpaka wa chini watachangia kanisa.
Jamani, pigeni makofi. Hey, jamani. Hey.
Kwa hiyo ni ahadi ambayo tunaitoa mbele ya kanisa lako tukufu.
Sawa.
Na kwa kuanza, ndugu mchungaji, naomba nikukabidhi cheki ambayo unaweza kwenda kuitoa hata kesho.
Mama huyu. Maiki fupi jamani. Na maana mimi. Maiki. Haleluya. Haleluya. Na vuta hii baba, vuta. Baba usiongee chochote kabla mpaka maiki ije. Haleluya. Hey. Haya, thank you. Thank you. Unajua kuna hela ya kulipa keshi, lakini kuna cheki. Lakini pia kuna kutumiwa Tigo Pesa, achana nao. Sisi tunataka ya benki. Karibu.
Asante. Naomba nimkabidhi cheki kwa maana ya sasa hivi ambayo inaweza kwenda kuitoa shilingi 1,200,000.
Piga makofi. Wewe. Asante. Wewe mgeni. Hey. Haya, asante sana. Sasa kwa 1,200,000, Mungu akubariki sana. Haya, unamkaribisha anayefuata.
Nashukuru sana, na kwa niaba ya kampuni ya Royal Village, kwa niaba ya mkurugenzi Mr. Melei Shadidi, tunawapenda na tuko pamoja. Namkaribisha afisa rasilimali watu, nawe uendelee kama tulivyoanza. Nadhani utakuja na ujumbe wa meneja mkuu ambaye kapata dharura kidogo.
Mama, mama. Mama huyo.